Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia tatizo la kutoa harufu mbaya puani. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza sababu mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa huchangia tatizo hili. Sababu ya kwanza, mtu kupatwa na mashambulizi ya vimelea mbalimbali vya magonjwa kama vile fungus, virus au bakteria. Sababu nyingine ni mtu kupatwa na tatizo la kuota vinyama puani, hali ambayo kwa kitaalamu zaidi hujulikana kama nasal polyps. Kuanza kutoa harufu puani baada ya kutolewa mpira wa puani ambao ulitumika kwa sababu mbalimbali kama vile kwa ajili ya kupata chakula, hewa na kadhalika. Lakini pia kupatwa na tatizo la jino au meno kuharibika na sehemu ya jino kuoza kutokana na mashambulizi ya wadudu kama vile bakteria na kadhalika. Hali hizi huweza kusababisha harufu mbaya kutokea mpaka maeneo ya puani. Wakati mwingine kuwa na tatizo la figo kwa muda mrefu, yani chronic kidney diseases, hali ambayo hupelekea kukusanyika kwa kiwango kikubwa sana cha taka mwilini na kuleta athari hadi puani. Je, una tatizo hili na hujapata tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.